Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya tarehe 5, siku ni ya Jumatatu, Blue Monday kabisa, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yote ya Tanzania. Basi tunaweza kufungua kurasa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele hapa siku ya leo ya Jumatatu, Blue Monday, linatujuza kwamba ni kaze tena ishu ya Robertino Lwandamina nayo ipo hivi Jangwani. Okay, Senzo naye asema wamefanya uamuzi sahihi. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African. Kwa Simba hii pila biriani mtakoma. Hiyo ni Yanga vs Simba. Hiyo ni Oktoba tarehe 18 ambayo mechi itapigwa saa 11 jioni. Watani wa jadi wataweza kukutana. Man United Liverpool zaingia vitani, kurasa utapata kutoka kurasa 18. Samatta naye adatisha watu huko Uturuki. Okay, naam, kama kuna mtu ataumbuka kwa Mkapa, Mugalu, Kagere washindikana. Okay, habari picha yapo tukiona mastreka manguli wa Simba Sports Club wakiweza kufanya vizuri katika hiyo mechi ya EPL katika hiyo dabi. Naam, yaliyomuondoa Zlatko Yanga ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa. Gazeti la Mwana Sport tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba chuma kinatua leo Man United, sisi ndio sisi, anayefuata Mani huko. Okay, habari picha hiyo ya Man United hivyo tena. Okay, na napendeza. Tucheni gazeti la Mwana Spoti, twende tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mpambano mkali wagombea urais kuizunguka nchi. Okay, naam. Hapa nasema bweni lingine sekondari ya Orijoro la teketea kwa moto. Habari ya kusikitisha kidogo, na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Ahadi tano ilani ya ACT Zanzibar, na taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Ahadi tano za ilani ya ACT huko Zanzibar. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba ni kama imesukwa upya, nzima chachu ya ushindi Dar es Salaam Young African. Okay, na mtindo gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Chadema yaridhia adhabu ya Tundu Lissu. Tanzania nayo yapata chanjo 6 za mifugo. Na mgombea urais ADC ataja vipaumbele vitatu. Ni vipi? Ukizama ndani katika kurasa wa 3 wa 7 unapata hiyo taarifa. Kamati ya Kassim Majaliwa ya wawezesha kurejesha mamilioni mali za bilioni 2. Kamati ya Majaliwa yawezesha kurejeshwa mali za bilioni 2. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Simba hii sasa sifa. Simba hii sasa sifa. Za ndani utapata taarifa zaidi. Okay, baada ya kufululiza kwa kupiga 4-4 katika mechi zake kama 3 hivi 4 katika ligi kuu huku Tanzania bara. Mkutano mkuu kafu kufanyika Arusha. Okay, naam. Tuchane hilo gazeti, tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu siku ya Jumatatu ya Blue Monday kabisa, kwa sasa za mbele inatujuza kwamba Chadema yaridhia neki kumzuia Lissu. Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 4. Mamilioni ya mbungo hayasiwa yahasiwa, mamilioni ya mbungo yahasiwa. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Bweni jingine la ungua moto ni wapi? Na kisa ni nini? Taarifa nayo pia utaipata katika gazeti lako hili katika ukurasa wa 2, gazeti la Mtanzania. Mtanzania hili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba habari ziwafikie Simba yaibomoa JKT Tanzania ikisubiri Dar es Salaam Young African tarehe 18 Oktoba. Okay, naam. Tuachane hilo gazeti, Tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatupasha kwamba ushirikiano rasmi ni wa Chadema ACT Wazalendo kuelekea Oktoba 28. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Mtoto moto waunguza bweni la sekondari Manyara. Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 4. Serikali nayo yarejesha mali za ushirika zilizouzwa kiujanja. Naam, wengi Dar es Salaam wana uzito kupindukia. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 20. Ni nini na nini kinachowafanya wengi katika jiji la Dar es Salaam kuwa na uzito wa kupindukia? Naam, hapa sema kwamba Maalim Seif aibuka na vipaumbele 8 miaka 5. Ni vipi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Mlinzi wa bilionea Reza akutwa kauawa kinyama. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mlinzi wa bilionea Reza akutwa kauawa kinyama. Naam, habari kusikitisha kidogo. Gazeti la Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba United yakaribia kumsajili Cavani, ni Cavani, hiyo klabu ya Manchester United inakaribia kuweza kumsajili huyo David Cavani. Okay, Mjerumani atua kuwaona Dar es Salaam Young African. Mjerumani atua kuwaona Yanga. Okay, Simba nayo yatuma salamu huko Jangwani, yaishushia kileleni baada ya kuichapa JKT Tanzania bao 4 huku ikicheza kandanda safi. Okay, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club. Okay, tuchanilo gazeti, tuangalie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa bila tujuza kwamba walimu kizimbani kwa rushwa. Okay, naam, ofisa kizimbani kwa rushwa, naye pia ofisa kizimbani kwa rushwa. Na Chadema yashukia wapinzani, yashukia vipi? Na imekuwaje? Taarifa leo pia utaipata ukurasa wa 4. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, hapa inasisitiza kwamba Simba yawapigisha mkwata maafande, Mtibwa yashindwa kutamba kwa biashara. Naam, okay, mambo michezo na burudani. Chini la gazeti tuwe gazeti la Uhuru. Uhuru kwa zake za mbele kabisa pia tujuza kwamba Magufuli azivunja ngome za Chadema Iringa, Mbeya mjini. Naam, taarifa pia na utaipata katika ukurasa wa pili. Naam. Samia naye ajivunia kasi utekelezaji miradi mikubwa ya kimkakati. Naam, katika Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Tanzania mwenyeji mkutano mkuu Kafu. Okay, Tanzania mwenyeji mkutano mkuu Kafu. Hapa nasema kwamba soka la Hanjumati laipaisha Simba Sports Club. Okay, soka la Mahanjumati laipaisha Simba Sports Club. Tuachane kwa gazeti, tuangalie gazeti la Jiji. La Jiji kwa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ushindi wa CCM Zanzibar uko wazi. Huyo ni Shamte anasema ushindi wa CCM Zanzibar uko wazi. Magufuli naye amkosesha Lissu usingizi kisa Chadema wakubali yaisha CCM ya chanja mbuga. Wachambuzi wafichua siri rungu la kamati NEC. Okay, naam. Twende tena gazeti, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kwa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba maajabu ya jengo la stesheni ya abiria Singida Dar es Salaam. Okay, maajabu ya jengo la stesheni ya abiria Singida na Dar es Salaam. Mamilioni ya Watanzania wanufaika na mradi wa SGR. Okay, napendeza. Jamvi la Habari kwa sasa nyuma pale michezo na burudani najujuza kwamba ligi kuu kuendelea leo katika viwanja vya Uhuru. Ni Simba nao yarejea kileleni, Mtibwa yapigwa bao moja ugenini. Naam, hilo ni Jamvi la Habari. Hapa nasema kama Klopp aendeleza rekodi ya kutodumu kwenye timu. Okay, Mgunda naye alia makosa ya wachezaji wake. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 20. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti amekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatatu kabisa, Blue Monday. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa hapa hapa asubuhi na mapema mubashara kabisa kila siku. Basi nawatakieni Jumatatu njema iliyo tulivu na asanteni sana.